Na mtu. Kama mtu aliandika somo hili, basi anaweza kaandika hivyo: moyo ni kituo au ni njia ya Mungu kusema na mtu. Andika, moyo ni kituo, ni njia, ni mahali ambapo Mungu anapatumia kuzungumza mambo mengi sana. Moyo ndio unao control maisha ya mtu yoyote ambaye anaishi hapa duniani. Moyo ni mahali pekee ambapo Mungu anafanya makubaliano kati ya mtu anayeamini na mtu yule anayetaka kuacha kuamini. Moyo una mahusiano makubwa na Mungu au una mahusiano makubwa na shetani au una mahusiano makubwa na watu. Una mahusiano makubwa na Mungu au una mahusiano makubwa na shetani au una mahusiano makubwa na watu. Utaelewa kwa nini maandiko yanasema kwamba mtu anaipenda dunia kuliko mimi alifai, na mtu anayempenda shetani pia hafai. Andika, moyo ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Moyo wako ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Ukisema napenda Yesu, hakuna atakaye kuzuia. Ukisema napenda dhambi, hakuna atakaye kuzuia. Moyo wako ukichagua, na moyo wako ulichochagua, utaona matokeo ya kile ulichokichagua. Maisha yako na mambo unayaona katika mwili ni matokeo ya vile unavyovichagua katika moyo wako.
Amina.
Amen.
Amina.
Vile unavyovichagua wapi? Katika moyo wako. Matokeo yako iwe ni Mungu au ni nguvu za giza, ni vile vitu ambavyo umechagua katika moyo wako, vile vitu unavyojifunza kila wakati na wale marafiki ambao unawapa muda kila wakati na sio Mungu, basi hao ndio wanaoachilia nguvu za giza katika mwili wako. Vile vitu ambavyo vinakuchukulia muda mwingi ndivyo vinavyoweza kuharibu maisha yako. Amen. Kwa hiyo moyo ukisema ndio, hakuna Mungu hawezi kukuzuia wewe usimwamini.
Amina.
Amen.
Amina.
Na Mungu hawezi kukuzuia wewe kumwamini. Amen.
Amina.
Na Mungu hawezi kukuzuia wewe kuamini wanadamu.
Amina.
Ila amekuandikia ukimwamini shetani jiandae kupotea. Na umeandikiwa na mtu anawategemea wanadamu, amefanyaje? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Amen.
Amina.
Yohana 3:18 mpaka mstari wa 21.
Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 18.
Ndio. Yes.
Neno linasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Amwamini yeye hahukumiwi, aliye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Na watu wakapenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Bali yeye atendaye kweli Na kwa kuwa ametendwa katika Mungu. Ningependa pia tuendelee tuandike kidogo hapo kwa wale ambao tunaendelea kuandika, kwa sababu maandiko yanasema kuna wengine hapa wanakula chakula kigumu na wengine hapa wanakula maziwa yaliyogoshiwa. Amen. Sasa wewe ndio usije ukaandika kifungo tu hapo alafu ukapita ukasema mtumishi aliandika, nataka uandike.
Amina.
Andika, moyo wa mtu ukigoma hakuna matumaini. Moyo wa mtu ukigoma hakuna matumaini. Tunaweza tukawa tunahubiri injili hapa, tunasema kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, lakini hatujui moyo wako huko unagoma ama unapokea. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Na kama upokei, tafsiri yake unagoma, hautaki. Na kama hutaki, Yesu anasema sikuzuii, sikulazimishi kukupa wokovu kwa kuwa hautaki nisikiliza. Kwa hiyo usiposikiliza wokovu hauji, si kwa sababu tupo kanisani. Upo kanisani sawa, lakini lazima usikilize. Amen. Na lazima uelewe. Usipoelewa hakuna kitu natoka nacho hapa. Utasema tu leo nilikuwa ibadani. Sasa pia Yesu Kristo akuzuii kuja kanisani, lakini pia hawezi kukupatia neema usipoamini na usipoelewa mtumishi wa Mungu anahubiri nini.
Amina.
Amen.
Amina.
Tunaweza tukawa tunahubiri lakini moyo unazungumza na vitu vingine. Maandiko yanasema moyo unapenda giza, kwa maana kuna watu walichagua kupenda giza kuliko kumpenda nani? Mungu.
Mungu.
Tunahubiri, kuna hali inaweza kukujia inakwambia ibada inachelewa, kwa sababu moyo haupendi ibada, ila kuna vitu unapenda kuliko kumpenda nani?
Mungu.
Mungu.
Kuna watu wanamkataa Mungu ndani ya mioyo yao wakiwa wapo kanisani. Tunapohubiri mioyo yao inasema vitu vingine. Lakini kuna mwingine nasikia kuchoka, anasema Mungu nisaidie, natamani kusikiliza haya mafundisho. Amen.
Amina.
Natamani kusikiliza neno la Mungu mahali hapa. Amen.
Amina.
Natamani kusikiliza ibada hii mpaka mwisho. Usingizi ukija na kemea kwa jina la Yesu, wewe pepo toka. Amen.
Amina.
Wakati tunahubiri neno la Mungu, andika, moyo wa mtu una tabia ya kufanya mashauri. Moyo wa mtu una tabia ya kufanya mashauri. Wakati nasema hapa, wakati nahubiri, wakati nagusa maisha yako, wakati nagusa maisha ya mtu mwingine, moyo wa mtu una tabia ya kufanya mashauri. Ndani ya moyo wako unajiuliza, nipokee ama nisipokee, nielewe ama nisielewe, nikatae ama nisikatae, nisikie ama nisisikie. Kwa hiyo tunahubiri na pia moyo una tabia ya kuhubiri. Tunazungumza, lakini pia moyo una tabia ya kuzungumza. Tunazungumza na mioyo ya watu hapa. Amen.
Amina.
Isikilize neno la Mungu. Amen.
Amina. Amina.
Kuna uwezekano isisikilize kwa sababu kuna mambo imechagua kusikiliza. Ndicho kitu ambacho tunazungumza hapa. Ukiona mtu apendi ibada, kuna mambo amechagua kusikiliza.
Amina.
Amechagua kusikiliza. Daudi anasema, nalifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
Amina.
Alisikia furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana, si kwa sababu ya miujiza. Amen.
Amina.
Kama tungekuwa tuna moyo wa kusema leo naenda kanisani, nitafurahia sana ujumbe utakaohubiriwa siku ya leo, nitaufurahia mno. Lakini kuna mtu anakuja anasema leo kitatokea nini? Sawa?
Amina.
Leo utatokea muujiza gani? Anasema Daudi anaposema nalifurahi kwenda nyumbani mwa Bwana, kwa sababu alikuwa anafurahia mahubiri yanayotokea kanisani. Kanisani kama unapenda miujiza hautakupenda, kwa sababu kuna siku miujiza haitatokea. Jifunze kupenda neno la Mungu kanisani.
Amina.
Ndio maana maandiko matakatifu yanasema neno la Mungu ni jipya kila leo. Ni jipya kwa mtu anayesikia. Ni jipya kwa mtu aliye tayari kubadilika. Ni jipya kwa mtu aliye tayari kupokea, kulichanganua ndani ya moyo wake, kusema hili neno ni sahihi. Kumbuka, usipolipokea neno hakuna muujiza. Neno unapolifurahia ndani ya moyo wako, andika, linatengeneza muujiza. Linatengeneza muujiza. Amen.
Amen.
Unapolipokea neno, neno la Mungu linatengeneza muujiza. Ninaposema Yesu anaokoa, ukisema ndio, naamini. Hivyo hivyo mtumishi wa Bwana unaposema naamini hayo maneno, ndipo muujiza unaanza kutengenezeka ndani ya moyo wako. Lakini ukisema Yesu anaokoa, moyo wako unakataa, una sita sita, unaona kuchoka, hata kama tukiomba hakuna kitu kinatokea. Kinachosababisha nguvu ya Mungu kushuka katikati yetu ni kitu kimoja: mioyo yetu imenia mamoja, imeamini pamoja. Amen.
Amina.
Mioyo yetu kama tukiiunganisha, ikiamini pamoja, lazima itashusha nguvu, lazima itashusha nguvu, lazima itashusha uweza wa Mungu.
Amina.
Kama tunaenda kwa pamoja, lazima tutashusha miujiza. Amen.
Amina.
Kama tunaenda, maandiko nasema hata wale waliokuwa wakimtazamia Roho Mtakatifu walidumu katika moyo mmoja.
Amina.
Katika moyo mmoja, si katika maombi ya aina moja, si katika ibada tu za aina moja, walidumu katika kuamini kitu kimoja, mioyo yao ikaendana. Mungu akigundua kwamba hapa kuna watu wanaamini neno langu, lakini mioyo ya wengine imechoka, mioyo wengine inawaza nyumbani, kamwe hawezi kushuka mahali hapo.
Amina.
Amen.
Amina.
Lazima tujifunze kuunganisha mioyo yetu, tujifunze kusikiliza mahubiri. Si mimi nahubiri hapa, kuna mwingine anatafuta nikosee wapi, ili achukue hako hako nakokosea akatafsiri sehemu nyingine. Nilimsikiliza sana mtumishi wa Mungu, alikuwa na kuzungumzia wewe. Mimi nahubiri neno la Mungu hapa, mwenye masikio na asikie.
Amina.
Amen.
Amina.
Asikie. Nahubiri neno la Mungu, mwenye masikio Na asikie, na neno hili alishike.
na asikie.
Ni kwamba nahubiri kwa habari ya mabadiliko ya moyo.
Amen.
Tumekuja kanisani kusikiza neno la Mungu. Lishike neno la Mungu lisababishe muujiza ndani yako. Na kuna siku unaweza kushangaa usisikie neno hili, na siku utakayofika kwa Baba Mungu atakuuliza swali, mbona mtumishi wangu alihubiri, alikuambia badilika, ulitaka niseme kwenye maono, niseme kwenye ndoto? Yeye sasa nilimtuma aje kusema. Mimi sikumtaka, kumtaka mimi ndo nilimpenda sasa. Ndo huyo nilimtuma aje kusema na wewe. Amen.
Amina. Amina.
Andika, matokeo ya moyo ni vile ulivyo moyoni mwako.
Katika Zaburi, Mithali 23:23, matokeo ya moyo ni vile ulivyo moyoni mwako na maishani mwako, jinsi unavyoishi. Tunapozungumzia moyo, moyo ndio unaoleta matokeo ya maisha ya watu au maisha ya mtu. Moyo ndio unaoleta mavazi nje. Kuna mtu mmoja anasema kwamba, nikasema nikahubiri siku moja nikasema kwamba Mungu aangalii mavazi, anaangalia nini? Moyo. Kati moyo wenyewe ushatangulia kuvaa kimini, moyo wenyewe ushavaa suruali, moyo wenyewe ushavaa dhambi. Kwa hiyo semaje Mungu angalii? Mungu hana macho. Tafsiri yake Mungu hana macho, sio?
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunakiri kusema Mungu hana macho?
Hapana.
Siangalii moyo. Angalii nini? Mavazi. Anaangalia nini? Anaangalia nini? Tafsiri yake Mungu ana nini? Ana macho, sio? Tuko tayari kusema Mungu ana macho?
Hapana.
Tunasema Mungu ana macho kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo sasa vile ulivyo ndani, mtumishi wa Mungu aliyehubiri hapa akasema hivi kwamba kiwango cha Mungu kutazama watu ni watatu. Walipo wawili watatu, anasema Bwana atakuwa katikati yao.
Amina.
Kwa sababu ya moyo. Kwa sababu ya nini?
Ya moyo.
Walipo watatu Mungu atakuwa katikati yao kwa sababu ya nini?
Ya moyo.
Mithali anasema 23 mstari wa 7, jinsi aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Amen.
Amina.
Andika jinsi ulivyo sasa ndivyo, jinsi ulivyo moyoni mwako ndivyo inavyoleta matokeo ya nje yako. Kwa hiyo vile ulivyo nje inawakilisha ulivyo moyoni. Huwezi kutukana tusi moja kama ndani yako mengi. Huwezi kuwa na dharau kidogo kama ndani ziko nyingi. Sikiliza, wewe ni kiwanda kinachofua dharau. Amen. Ni kiwanda kinachofua matusi. Kwa hiyo hilo moja umelitoa tu, lakini ndani yako mengi. Ukiona mtu anapenda chuki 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 chuki, ujue ndani zinakaga nyingi. Amen.
Amina.
Ndani zinakuaga Ndio maana maandiko yanasema msio wana wa kupenda hasira, kwa sababu mtakuwa viwanda vinavyofua hasira.
nyingi.
Amen.
Amen.
Mtakuwa viwanda vinavyofua nini? Ghadhabu. Msipende kutunza dharau, kwa sababu mtakuwa ni viwanda vinavyofua dharau. Amen.
Amina.
Kwa hiyo jinsi alivyo mtu katika mazungumzo yake, lugha yake, hana upendo, anapenda dharau, anapenda kutokusamehe, moyo wake ameujaza mengi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema havijazavyo mtu ndani ya moyo wake, anasema ndivyo vitiavyo unajisi.
Amina.
Kwa sababu moyoni vimejaa vitu hivyo vinaitwa najisi, vilivyojazwa wapi? Moyoni. Moyoni usijaze unajisi. Amen.
Amen.
Ukijaza unajisi moyoni, kuonekana kwa Mungu ni shida sana.
Amen.
Na Mungu hawezi kuonekana kama moyo umejaza unajisi. Hali ya kutokusamehe iko moyoni mwa mtu. Hali ya kutokumpenda mwingine ipo moyoni mwa nani? Kupotosha maneno, hali hiyo iko moyoni mwa nani? Moyoni mwa mtu. Kubadilisha lugha iko moyoni mwa nani?
Mwa mtu.
Sisi tunaangalia hayo na tutakiri huna Mungu kwa sababu tumeyaona hayo.
Amina.
Amen.
Amina.
Tumeona hayo, tutasema kwamba Mungu hayupo kwa sababu tumekuta maneno ya uovu, lazima tukiri hayo. Amen.
Amina.
Hapo hicho ndicho kipimo chetu cha wokovu. Yale unayokubali moyoni mwako ndiyo yanayeendesha maisha yako kiujumla. Tumesoma Yohana 3 mstari wa 3, Yohana 3 mstari 18 mpaka 21. Tumesoma hapo.
Amina.
Andika, miili ya watu inapenda matendo ya giza kwa sababu imekataa kuyashika mausia ya Mungu. Miili ya watu inapenda matendo ya giza kwa sababu imekataa kuyashika mausia ya Mungu. Ukisoma hiyo Yohana 3 sasa 18 mpaka 21, anasema kwa kuwa walichagua kushika giza, hawakutaka matendo yao yajulikane mbele za Mungu. Sawa.
Amina.
Kwa kuwa watu wanapenda kushika visasi, basi hawako tayari kuambatana na neno la Mungu. Hawako tayari, kwa kuwa watu wanapenda tabia za shetani, basi hawako tayari kuwepo kanisani. Mioyo yao imeshachagua mambo ya kubeba. Mioyo yao imeshachagua mambo ya kushika. Ni kweli kabisa Mungu anatupatia nafasi ya kuchagua. Amen.
Amina.
Anatupatia pia nafasi ya kushika.
Amina.
Katika Kumbukumbu la Torati 30 19 mpaka 20, maandiko matakatifu yanasema, nimekuwekea leo mauti na uzima, chagua leo. Nimekuwekea uzima na mauti, chagua njia ambayo unataka kupita, vitu ambavyo unataka kuvishika ndani ya moyo wako. Amen.
Amina.
Ni kweli kabisa Mungu ametupatia kuchagua.
Andika, yaliyomo mioyoni mwetu ni mambo tuliyoyachagua. Yaliyomo mioyoni mwetu ni mambo tuliyoyachagua. Tumechagua kuwa upande wa Mungu ama tumechagua kuwa upande wa shetani, kutokana na vile ulivyoamua ndani ya moyo wako. Mioyoni mwa watu wamechagua kuyaishi yale ambayo wanayataka, na mbingu haiwezi kuwazuia. Wameamua kuyashika hayo katika mioyo yao. Uzima umewekewa katika Kumbukumbu, katika kitabu kile cha Ufunuo 3 tulisoma pale. Ufunuo si ilikuwa ni Ufunuo 3, akasema kwamba angalia, nimekuwekea leo mauti na uzima, chagua leo. Amen. Nimekupa Ufunuo 3 anasema tazama, una jina la kuwa hai, lakini umefanyaje?
Amen.
Umekufa.
Umekufa.
Liko jina la Yesu ambalo linaweza likatufanya kuwa hai, lakini tumechagua mambo yanayoangamiza.
Hai.
Lakini hapa duniani liko jina la kuwa hai, lakini tumechagua mambo yatakayofanyaje?
Amina. Atakayetufanya.
Yatakayotuangamiza. Chagua leo kumtumikia Bwana.
Amina.
Chagua leo kuzishika sheria za Mungu.
Amina.
Chagua leo kuliishi neno la Mungu na kutangazia utakuwa salama, utakuwa na amani kila wakati, utakuwa na furaha kila wakati, hautababaishwa na dunia, hautateseka na shetani.
Amina. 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 Amina.
Giza litakuachia, kuzimu na mipango yake yote itavunjwa, kwa maana neno la Mungu nasema hakuna aliye juu ya neno la Mungu.
Amina.
Uchawi hauko juu ya neno la Mungu.
Amina.
Giza aliko juu ya neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Amen.
Amina.
Nisomee Mathayo 12 mstari 43 mpaka 45.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45.
Aha. Ndio.
Neno linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate.
Ndio nasema pepo mchafu amtokapo mtu pita mahali pasipokuwa na maji, tafuta mahali pa kupumzika, asipate.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Aha. Tarudi nyumbani kwangu nilipotoka, hata akija tupu nafagiwa na kupambwa.
Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Aha. Akachukua pamoja naye wengine saba, ndio. Aha. Aha. Hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Amina.
Anasema ndivyo itakavyokuwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Kibaya.
Amen.
Amina.
Andika hivi, pepo hawezi kuingia mwilini mwako kama moyo wako haujawahi kuchagua. Andika, pepo hawezi kuwa mwilini mwako kama moyo wako haujawahi kuchagua kuwa sehemu ya tabia za hao mapepo, kuwa sehemu ya tabia za hayo mapepo. Sikiliza wanavyosema. Wanasema nyumba ikisha kufagiliwa. Mstari wa 44, rudi hapo.
Mstari wa 44 neno linasema, halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu.
Ehe. Alafu usema nitarudi nyumbani. Ni maneno, nyumbani ni matabia. Kwa hiyo matabia tulionayo ndani machafu au mabaya ni manyumba ya mapepo. Shika, unanielewa vizuri? Maroho ya kutokusamehe ni manyumba ya nini?
Ya mapepo.
Anasema nyumba ikisha kufagiliwa, tulikufundisha usamehe. Amen.
Amen.
Tulikufundisha upende. Amen.
Amen.
Umeshika kutokupenda, umeshika kutokusamehe, umeshika kutokuelewa, umeshika kiburi. Hiyo ni nyumba ya nani?
Ya mapepo.
Ya mapepo. Amen.
Amina.
Na wenyewe wanasema tunarudi wapi? Nyumbani. Kwa mtu ambaye afanyaje? Asamehe.
Asamehe.
Amen. Kwa mtu ambaye analopoka vitu, kwa mtu ambaye analopoka.
Amina.
Kwa hiyo wewe kama unachonganisha, wewe ni nyumba ya nani?
Ya mapepo.
Nyumba ya nani?
Ya mapepo.
Mapepo wanatangaza, wanasema wanarudi wapi?
Nyumbani mwao.
Nyumbani kwao. Amen. Kwa hiyo wewe unakuwa nyumba yao.
Amina.
Si moyo umeamua kushikamana na hayo. Kwa hiyo unakuwa nyumba ya nani?
Ya mapepo.
Ya mapepo. Amen.
Amina.
Usiwe nyumba kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unataka kwenda mbinguni usiwe nyumba.
Amina.
Yaani kataa kuwa nyumba ya shetani.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukishikamana na hayo, maandiko yanasema utakuwa nyumba ya mapepo. Amen.
Amina.
Tukisoma 45 mstari wa 45.
Mstari wa 45 neno linasema, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio ovu kuliko yeye mwenyewe, unayoingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko hali
Ya kwanza.
ya kwanza. Amen.
Amina.
Hivi unawahi kumwona mtu aliyeacha wokovu?
Mtu aliyeacha wokovu ni muovu kuliko hata mtu ambaye hajaacha wokovu. Yaani ni muovu. Sikiliza maandiko yako wazi. Anasema hivi, hali yake ya kwanza itakuwa mbaya, atakuwa muovu. Amen?
Amina.
Atakuwa mkaidi. Atashindana na wachungaji. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Atashindana na Atashindana na Atashindana na watu wa Mungu.
wachungaji. wachungaji.
Mnaelewa vizuri?
Amina.
Atachagua la kuwatamkia. Sawa? Lakini kama alikuwa kwenye vifungo vile vya mapepo, alikuwa alijui neno, hata kuwa mwovu. Unajua kuna wakati ukiwa unaomba na mtu unadhani unaweza kusema huyu kwa kifungo hiki hata kuja subutu kumtukana hata mchungaji wake. Amen.
Amina.
Lakini kashafunguliwa, akishakuwa muhasi anakuwa mbaya kuliko mwanzo. Si mnakumbuka Yuda?
Amina.
Alifanya nini Yesu?
Alimsaliti.
Alimsaliti.
Amina.
Ni tukio ambalo muovu yeyote alishindwa kulifanya. Mtu yeyote mwenye dhambi alishindwa Mtu yeyote aliyeokoka leo alishindwa Lakini kwa kuwa Yuda alijua neno, amen?
kulifanya. kulifanya. Amen.
Yuda alijua miujiza, amen?
Amen.
Yuda alijua siri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, amen?
Amen.
Ilikuwa ni rahisi sana kumuuza Yesu. Rahisi sana kumuuza nani?
Yesu.
Yesu.
Kristo.
Kwa nataka nikwambie, moyo ukichagua kupita upande mwingine ni hatari. Kama unalishika neno, liishi neno, yaishi matumaini, ili Mungu aonekane ndani yako.
Amen.
Ili Mungu akusaidie.
Amen.
Maandiko matakatifu nasema ya kwamba hali ya mtu huyo itakuwa mbaya. Alafu maandiko yanathibitisha hapo chini, yanasema hiki ni kizazi kibaya. Yaani anasema bora ya kile kizazi cha zamani, kile kizazi cha kina Petro. Amen.
Amina.
Anasema hiki ni kizazi kibaya zaidi, kimejaa usaliti, kimejaa uhuni, kimejaa mambo mengi, kina mambo ya kuchagua kwenye mioyo yao. Andika mambo uliyoyabeba moyoni mwako yanaleta uwingi wa mapepo mengi. Mambo uliyoyabeba moyoni mwako yanaleta uwingi wa mapepo mengi sana na vifungo vingi sana. Ukiwa na visasi, kila unavyoongeza tabia ndivyo unavyoongeza ngome. Kila unavyoongeza tabia ndivyo unavyoongeza ngome. Kila unavyoongeza chuki ndivyo unavyoongeza ngome. Kila unavyoongeza dharau ndivyo unavyoongeza ngome. Tunang'oa mizimu ya ukoo, chuki hizo. Tunang'oa maagano ya familia, tabia hizo. Ukiniuzi ni utaelewa tu. Namweka Yesu pembeni. Hayo hayo mambo mangome ya tabia yamekwisha kupandikizwa kwenye mioyo ya watu tuliyochagua mioyoni mwetu sisi kuyaishi au wewe kuyaishi, ndiyo yanayomsogeza shetani kwa asilimia kubwa sana, kwa ukaribu sana. Leo utaelewa. Nataka nikufundishe moyo wako una nguvu kiasi gani. Amen.
Amen.
Unaweza kufanya nini? Amen.
Amen.
Umebeba nini? Amen.
Amen.
Moyo ukiamua kufanya uovu, hakuna mtu anaweza kuzuia. Moyo wa shetani uliamua kufanya uovu mbinguni. Roho ya shetani iliamua kufanya uovu mbinguni. Nani alimzuia?
Hakuna.
Hakuna mtu alifanyaje?
Alizuia.
Moyo ukiamua kuhasi, nani atauzuia?
Hakuna.
Moyo ukiamua kufanya ubaya, nani atazuia?
Hakuna.
Sikiza nikwambie. Kuna mtu alisema bora nifuge mbuzi nitamnywa mchuzi, eh?
Amen.
Kuliko kukaa na nani? Na binadamu, kwa sababu binadamu ni danger, akibadilika ni hatari.
Amen.
Sawa?
Amen.
Binadamu anakuloga huku anakusalimia. Sawa?
Amen.
Anakuloga huku anakuletea chakula. Sawa?
Amen.
Anaharibu watoto wako huku anakusaidia.
Amen.
Huku anakupigia simu, huku anakuletea chakula, huku mambo yanafanyaje? Anavuruga, huku anakaza vitu, huku anakunyima chakula, anaua biashara yako, lakini huku anakuletea nini? Chakula. Kila siku yuko na wewe. Umeamkaje? Natamani upone. Usiku akasema kuna deki asiamke huyu. Yaani kabisa sija hata kapumua. Halafu anakuja kumbe anakuja kukusalimia, anasema hivi unapumua pumuaje? Kinyume chake anasema umeamkaje ndugu yangu? Natamani upone. Halafu anakushikashika kifua, natamani upone, kumbe kilio nakandamiza. Kufa. Sasa nasema bora ufike nani? Akitoroka ukimkamata utamnywa mchuzi. Amen.
Amen.
Binadamu umeisha.
Amen.
Mwanadamu akikutenga, umefanyaje?
Umeisha.
Umeisha. Amen. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa na marafiki wangapi, leo wako wapi? Wanaokusema vibaya ulikuwa unaishi nao vipi? Ndio maana Yesu akasema adui wa kwanza ni yule anayekufahamu.
Amina.
Amen.
Amen.
Adui wa kwanza ni yule anayefahamu siri zako, ni yule aliyekuwa anamsimulia simulia mambo yako. Amen. Ni yule aliyekuwa anamwambia naomba usimwambie mtu, akwambia yani mimi sisemaki, kumbe ni radio call.
Amina.
Ukitoka tu unasikia na bip bip. Over, over. Hey. Pande huu kuna mambo yametokea. Kuna mambo yametokea upande huu. Moyo wa mtu haujaandikiwa kubeba vitu. Kwa hiyo kuna vitu ukimwambia mtu hawezi kuvibeba. Mwambie Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu anasema mtwisheni fadhaa zenu. Nani? Bwana. Ukimtwisha mwanadamu atapeleka tu mahali.
Amina.
Si kama unaelewa vizuri?
Amina.
Nazungumza na mtu hapa.
Amina.
Nazungumza na mtu hapa kweli?
Amina.
Ukimtwisha mtu hata kaa nayo. Kuna mtu halali usingizi asipomwambia jirani yake. Halali. Halali. Yaani hata aombi. Yaani ili alale mpaka ampige mtu simu amwambie Bwana wewe kuna mambo huku. Yaani kidogo ndo analala usingizi. Moyo, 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 moyo. Una matatizo. Ombea sana moyo wako. Amen.
Amina.
Kuna vitu ukiambiwa, yaani unasema usiseme. Ndani kuna ulizana, niseme kweli nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna ulizana, hivi niseme nisiseme? Baadaye unapita chini chini, ngoja nikwambie kidogo lakini iwe siri, eh? Iwe siri tafadhali, iwe siri. Iwe siri tafadhali. Mwisho siku unashangaa sio siri, limekuwa juu, kwa sababu moyo wa mwanadamu hujaandikiwa kutunza siri, na unaga siri, na utakuja uwe na siri, lazima utapike. Amen.
Amina.
Kwa hiyo usiuamini moyo wako, kwa sababu maandiko mengine nasema binadamu mwenyewe moyo wake haujui. Moyo wako moyo una tabia ya kufisha.
Haujui.
Amen.
Amina.
Una tabia ya kujifisha, haunaga majibu. Hauna nini?
Majibu.
Amen.
Amina.
Muombe sana Mungu Baba na kuomba tunza moyo wangu.
Amina.
Tunza nini?
Moyo wangu.
Moyo wangu. Amen.
Amina.
Tunaendelea wapendwa.
Amina.
Tunaendelea na somo letu.
Amina.
Andika kiroho. Isaya 13:11 mpaka mstari wa 22.
Neno linasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini majivuno yao walio wakali.
Nasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini majivuno yao walio wakali.
Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri.
Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu. Endelea.
Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu na dunia itatikiswa, itoe katika mahali pake,
Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu na dunia itatikiswa, itoe katika mahali pake. Endelea tu.
kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi, na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali.
Ehe. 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 Ndio.
Basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa, na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya.
Itakuwa kama vile Ehe. Ndio. Ndio.
Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia, kila mtu aende.
Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia. Ehe.
Kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa, na kila mtu atakayepatikana ataanguka kwa upanga.
Ehe. Amen. Inatosha hapo. Nisomee pia hapa Sefania 1. Soma hapa. Sisome mwingine, soma hapa. Aha.
Katika kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa kwanza neno linasema, neno la Bwana lililomjia Sefania mwana wa Kushi, mwana wa Gedalia, mwana wa Amaria, mwana wa Hezekia, katika siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda.
Ndio. Aha. Ndio.
Nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana.
Nitavikomesha vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana.
Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya.
Nitamkomesha mwanadamu. Amen. Aha.
Nami nitamkalia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana.
Nitakaa mbali na mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi. Aha.
Nami nitaunyoosha mkono wangu juu ya Yuda na juu ya watu wote wakaao Yerusalemu, nami nitakatilia mbali mabaki ya Baali yasionekane mahali hapa.
Aha. Juu ya Yuda, juu ya watu wote Aha. Nami nitakatilia mbali mabaki ya bahari. Inatosha. Anayeandika andika mpaka mstari wa 18. Anayeandika andika mpaka mstari wa ngapi?
Wa 18.
Wa 18. Utasoma, utaendelea kwa muda wako. Sasa andika kwa maelekezo pia kwa wale ambao tunaandika. Andika hivi: mambo uliyoyabeba moyoni mwako yanaleta hasira ya Mungu, yanaleta hasira Ya Mungu, yanaleta ghadhabu ya Mungu kutokana na mambo yaliyofichika ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukisikia Mungu anasema ninaighadhibikia dunia, ni kwa sababu ya mioyo ya watu imechafuka, mioyo ya watu imeamua kuto kushika neno. Basi Mungu anasema nitaighadhibikia, ataiharibu dunia. Mungu alimtoa mwanadamu katika bustani Eden, amen, kwa sababu alichafua moyo wake, kwa sababu kuna vitu alichagua kuvibeba ndani ya moyo wake.
Amina.
Mungu alimtoa shetani mbinguni kwa sababu alichafua ndani. Kwa hiyo Mungu analeta ghadhabu kubwa kwa wale wote ambao wameshika vitu visivyofaa katika mioyo yao. Andika, kwa kuwa wanadamu wameamua kuyaacha ya Mungu na kuyatendea kazi mambo ya muhasi, yani yale ya shetani. Mungu anapotaka kuwaona wanadamu, andika tena, Mungu anapotaka kuona wanadamu anatamani kuona roho yake ndani yao, lakini anapoona matendo mabaya, tafsiri yake anayaona maroho ya shetani ndani ya mioyo yao kupitia matendo mabaya. Andika, ukichagua mabaya ni uhalisia wa shetani katika mwili wako, na ukichagua mema ni uhalisia wa Mungu katika uso wako. Kwa hiyo ukiona nguvu za giza kwenye mtu, ndani ya mwili wa mtu, ukiona mapepo, ukiona nguvu za giza, jaribu sana kujitoa kwenye tabia za shetani. Jaribu, hakikisha, sio jaribu, hakikisha unajitoa kwenye tabia za nani?
Za shetani.
Mapepo yanapenda mtu mwenye tabia za nani?
Za shetani.
Na majini yanapenda mtu mwenye tabia za nani?
Za shetani.
Hakikisha unajiondoa. Mapepo yanapenda watu wanaosengenya, wanaosema uongo. Mapepo yanapenda watu wakali, wanaotoa hukumu. Yanapenda watu namna hiyo. Hao ndio wanaonyesha sura halisi ya nani?
Za shetani.
Mungu akitazama kuone wewe, anamwona nani?
Shetani.
Anamwona shetani. Amen.
Amina.
Kuna wakati mwingine watu mtu akitenda dhambi, andika kwamba ukiwa mtenda dhambi, yes, andika ukiwa mtenda dhambi, ukiwa mtenda dhambi, Mungu anakupiga kama anavyompiga shetani, kwa sababu anamwona adui ndani ya mwili wako ambaye anamchukia. Kumbuka, Mungu ana uadui na shetani. Sasa ukishika mambo ya shetani, maanake Mungu anakupiga kama anavyostahili kupigwa nani? Shetani.
Shetani.
Ndio maana watu wote wanaotenda mabaya wameandikiwa kwenda katika ziwa la moto ambalo ataenda nani? Kwa sababu Mungu anamuona shetani katika miili yao.
Shetani.
Anamuona nani?
Shetani. Miili yao.
Katika miili yao. Amen.
Amina.
Kwa Mungu anakupiga kwa sababu anampiga shetani, si anakupiga tu wewe. Anampiga nani? Ndio maana anakataza watumishi wake wasibebe vifaa vya nani?
Shetani. Ya shetani.
Vya shetani. Amen.
Amina.
Tutoke kwenye tabia za adui.
Amina.
Nasema wote tutoke. Amen.
Amina. Amina.
Kwenye tabia za shetani. Amen.
Amina.
Kama tunataka kuiona mbingu, tutoke kwenye tabia za nani?
Za shetani.
Tuonyeshe sura ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Amina.
Tuonyeshe uhalisia wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sote tujifunze kuonyesha uhalisia wa Mungu. Amen.
Amina.
Sasa tunaendelea mbele, tunakwenda kwenye kipengele hichi kukizungumzia kiundani. Andika, moyo ni kituo cha kusema na Mungu. Tunaingia sasa kuzungumzia hilo neno kikamilifu. Moyo ni kituo cha kusema na Mungu. Tunaingia sasa hapo kwanza kuzungumzia vizuri. Sasa hapa unayeandika, naomba uwe makini. Rumi 10 mstari wa 10.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10.
Ndio.
Neno linasema, kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Neno linasema kwa mtu uamini.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tahayarika.
Andiko la nena. Rudia tena mstari wa 10 tu.
Mstari wa 10 nasema, kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Amen. Kwa moyo wa mtu uamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri. Inatosha hapo hapo. Anasema kwa moyo mtu uamini. Amen.
Amina.
Andika kwamba tunaposikiliza mahubiri ya neno la Mungu, Ni wakati pekee ambao tunazungumza na Mungu. Ni wakati pekee ambao tunazungumza na Mungu. Wakati nahubiri hapa, kuna mtu ndani yake anaelewa vitu ambavyo alikuwa hajawahi kuvielewa ama hajawahi kuvisikia. Wakati nahubiri hapa, anasema hili analolisema mtumishi ni kweli. Nazungumza na moyo wake. Anasema kwa moyo mtu uamini. Ni mazungumzo ndani ya moyo wako. Ni mazungumzo ndani ya moyo wako. Hiki kinachohubiriwa nataka nikishike kuanzia leo. Kwa moyo mtu uamini. Kwa moyo mtu usikiliza. Alafu kisha anakubali. Amen.
Amina.
Andika, hii ndio njia ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wake. Hii ndio njia ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wake kupitia mhubiri, kwa kusoma neno la Mungu na kulipambanua. Kwa kusoma neno la Mungu na kulipambanua. Anayekubali neno la Mungu ni mtu wa aina gani? Anayekubali neno la Mungu ni mtu wa aina gani? Andika, ni mtu anayesikiliza kwa umakini sana. Ni mtu anayesikiliza kwa umakini sana. Imani chanzo chake ni kusikia. Ni mtu anayesikiliza kwa umakini sana. Ni mtu anayethibitisha kuwa hili ni kweli, ni neno la Mungu. Ni mtu anayekubali kweli ili neno nataka liwe sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo wakati nahubiri kuna mtu mwingine anatikisa tu kichwa. Yeah. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yeah. Anatikisa, anaelewa. Amen. Anaelewa. Anapokea, anatamani. Na mtu huyo anatamani mahubiri yaendelee, yani yasiishe, anatamani, anatamani. Anasikia kiu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo 5 anasema heri wenye njaa na kiu ya Mungu. Amen. Kwa maana hao watamwona nani?
Amina.
Mungu.
Mungu.
Wanaposikia mahubiri anasema natamani kuendelea kusikiliza zaidi. Natamani kuendelea kusikiliza zaidi. Wakati wa kuhubiri huo Mungu anakuwa anazungumza na moyo wa mtu. Moyo ukichoka kusikiliza na moyo ukishindwa kuelewa, katika kitabu cha Mathayo 13 usifungue. Kuna mahali anasema wengine watasikia lakini hawataelewa. Kama utaelewa hakuna Mungu utamwona. Hakuna Mungu utafanyaje? Kwa ukiwa kanisani epuka kuleta mizaa, epuka kulala usingizi, epuka kuchoka.
Utamwona.
Ukiwa wapi?
Kanisani.
Kanisani. Amen.
Amina.
Epuka kuchoka. Amen.
Amina.
Andika, umakini inamaanisha kuwa ni mtu anayeelewa, ama kufuatilia zaidi inamaanisha ni mtu anayependa kuzungumza na Mungu. Mtu anayependa kuzungumza na Mungu anapenda kufuatilia zaidi mafundisho, anapenda kufuatilia, anapenda kufuatilia zaidi, kufuatilia, kufuatilia. Mtumishi wa Mungu hapa anataka kuzungumza nini? Anafuata, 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 anafuatilia zaidi. Anataka kujua mwisho wa hili analolizungumza atasema nini. Moyo ndio unasema ndani. Na wakati moyo unafuatilia, moyo wako unafuatilia ninavyohubiri, ndivyo shetani anavyotengwa ndani yako, kwa sababu unajua kila nasema, unajua kila kitu kile ambacho nitakwambia, alafu na utakataa kila kitu ambacho wewe unakifanya ambacho nimekuambia kwa mjibu wa neno, hicho ni shetani. Amen.
Amina.
Kuna mtu hapa leo anaacha kiburi. Kuna mtu hapa leo anaacha uongo.
Amina. Amina.
Kuna mtu hapa leo anaacha dharau. Kuna mtu hapa leo anaacha maneno. Kwa sababu gani? Amesikia neno linalomwambia moyo wa mwanadamu kuna mambo unatakiwa kuhifadhi, wala sio hayo.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema wachafu hawataurithi ufalme. Wachafu ni ya watu wa aina gani? Ni watu waliohifadhi maneno ambayo sio nani?
Ya Mungu.
Sio ya Mungu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ninapohubiri hapa, ninasema na moyo wa mtu.
Amina.
Ninajenga moyo wa mtu. Kuna mtu anasema moyoni mwake, ila leo mtumishi wa Mungu hapa anasema na mimi kabisa, yani anazungumza na roho yangu. Nifungulie Zaburi 78 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anazungumza na moyo wangu. Mbona anasema na maisha yangu? Kuna mtu anathibitisha hapa, anasema mtumishi wa Mungu anasema ni tabia yangu mimi kabisa hii. Huu uongo mimi nao. Hasira pia mimi hasira ninazo nyingi sana. Kumbe nilikuwa sijui. Na mwingine utashangaa na kufuata kabisa na kwambia mtumishi, mimi hasira ninazo kweli. Amen.
Amina.
Naomba niziache kwa jina la Yesu.
Amina.
Ila kuna mwingine sisikia atatoka hapa atasema kwamba mtumishi alikuwa ananiongelea mimi. Kwa sababu kwanza nishakumwambia mimi nakasirikaga. Sasa nataka tuitetee hasira.
Hapa hatuitetei hasira, amen.
Amina.
Hatutetei uongo, amen.
Amina.
Jamani, tubadilike zaidi, tubadilike kuliko hata haya mahubiri ninavyohubiri. Tunataka kumwona Mungu, tubadilike kuliko hata jinsi ambavyo nahubiri. Yaani natamani kuhubiri zaidi ya kuhubiri, natamani nizungumze kitu kingine ambacho ni cha maana zaidi, lakini hichi ambacho Mungu amenijalia kusema, naomba usikilize sawasawa na jinsi ambavyo nimejaliwa kusema.
Amina. Amina.
Zaburi 78 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Neno linasema katika Zaburi ya 78 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Hadi wa 5.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu. Nifunue kinywa changu kwa mithali, niatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyosikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia.
Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli.
Aliwaamuru baba zetu wawajulishe wana wao.
Aliwaamuru baba zetu awajulishe wana wao. Amen.
Amina.
Andika. Unaposikiliza mafundisho, Mungu anafungua ufahamu wako kufahamu mambo waliopitia baba zetu na wakashinda katika imani. Tunakuhubiria habari za watu walioshinda, watu waliowahi kutembea na Mungu waliyashika haya, watu waliowahi kuona baraka za Mungu waliyashika haya. Anasema tegeni masikio yenu msimuliwe jinsi ambavyo wazenu walishinda na walifanikiwa katika kuenenda huko mnakohubiriwa siku ya leo. Huko mnakohubiriwa siku ya leo, wapo watu waliyeshika hayo, baba zenu wa zamani waliyeshika hayo na wakanenda katika hayo. Anasema kwamba wakashinda. Na ninyi leo mnamtegemea Mungu, mnataka kushinda, na kama mnamtegemea Mungu mpate kushinda, anasema basi jifunzeni kwa mifano ya watu ambao waliokwisha kushinda zamani. Jamani, tunakuhubiria habari za kina Petro, tunakuhubiria habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Kama alivyoshinda, na ukishika habari hizi unakwenda kushinda.
Amina.
Ukishika maneno haya na wewe unakwenda kufanyaje?
Kushinda.
Unakwenda kushinda. Amen.
Amina.
Kama wao walivyoshinda na sisi tulivyoandikiwa kushinda katika maisha yetu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa maandiko matakatifu yanatuonyesha nini katika somo hili? Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba mahubiri tunapoyasikiliza ndivyo tunavyobadilishwa, ndivyo tunapopokea kitu kipya, na ndivyo mioyo yetu inavyojengeka. Na maandiko matakatifu yanatuambia katika Yohana 1 mstari wa 11 mpaka 12, bali wale wote walioamini zile habari na kuzipokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Amina.
Neno la Mungu, andika, linalenga moyo wa mtu, linalenga moyo, linataka kukaa kwenye moyo, linataka kwenye vilindi vya moyo. Mahubiri haya yanalenga moyo wa mtu leo. Mabadiliko haya yatafanyika ndani ya moyo wa mtu leo. Kusikia huku, Mungu anataka watu wasikilize ndani ya mioyo yao. Anasema msifanye kiburi mioyo yenu. Amen.
Amina.
Msikiapo maneno haya, basi geuzeni nia zenu. Kama mlikuwa baya, anasema acheni ubaya wenu, acheni uovu wenu. Mungu ana jambo jipya anataka kulitenda katika mioyo yenu.
Amina.
Anaposema pokea, hatuwezi kupokea kama mioyo yetu ikikataa. Anasema wale waliompokea, kama wakumpokea hawakuweza kubadilishwa, hawakuweza kusaidiwa. Isaya 46 mstari wa 8 na kuendelea. Anayeandika anaweza kuandika mpaka 13. Andika moyo mgumu. Anayeandika naomba andika moyo mgumu. Nataka nihubiri kipengele cha moyo mgumu. Andika moyo mgumu. Moyo mgumu. Aha, Isaya.
Katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 8 neno linasema, kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao.
Aha. Ndio. Kumbukeni haya. Mkajionyeshe kuwa waume. Fahamisheni haya. Ndio.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Ndio. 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 Hakuna aliye kama mimi.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ndio. Ndio. Shauri langu litasimama, na nitatenda mapenzi yangu yote.
Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali.
Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, Ndio.
Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya.
Nami nitatekeleza, nami nitafanya.
Nisikilizeni ninyi mlio na moyo mshupavu, mlio mbali na haki.
Nisikizeni ninyi mlio na moyo mshupavu, mlio na mbali na haki.
Mimi nitaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali na wokovu wangu, hautakawia.
Haitakuwa mbali na wokovu wangu, Hautakawia.
Nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli utukufu wangu. Amina.
Mstari umeanza mstari wa ngapi?
13.
Mstari wa 13.
Niishie hapo.
Umeanza mstari wa ngapi?
Nimeanza mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Amen.
Andika: moyo ukiwa mgumu kuyapokea maneno ya Mungu. Moyo ukiwa mgumu kuyapokea maneno ya Mungu, hakuna badiliko kwenye maisha ya mtu na hakuna kinachoweza kufanyika. Andika kwa nini neno la Mungu linasema kwamba moyo wa mtu ukiwa mgumu, moyo wa mtu ni mgumu. Ugumu wa moyo ni kung'ang'ania mambo ya dunia. Maandiko yanasema msipende dunia na mambo yake.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wakati unaweza ukawa unahubiri Injili au unaambia watu habari za mabadiliko, kuna uwezekano mkubwa watu wanaweza wasipokee, kwa sababu kama nilivyohubiri pale mwanzo, kuna mambo ambayo wanang'ang'ania katika mioyo yao. Andika asili ya moyo mgumu, unapenda baraka kuliko kupenda sheria za Mungu. Asili ya moyo mgumu, unapenda baraka kuliko kupenda sheria za Mungu. Asili ya moyo wa Mungu, unang'ang'ania dini kuliko kung'ang'ania kutenda haki. Kwa ukimuuliza mtu mimi dini fulani, haki haipo, ila yeye ni mtu wa dini fulani. Ukimuuliza mimi ni mchungaji fulani, haki haipo. Asili ya neno la Mungu, andika hivyo, ni watu kulishika, kuliishi. Kanisa ni watu wanaoishi sawasawa na neno la Mungu. Samueli ya kwanza 6 mstari wa 6. Mstari wa 6 sura 6. Tunahubiri kwa habari ya moyo mgumu.
Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6.
Ndio.
Nitasoma. Neno linasema, mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu
Ndio. Mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu kama wale wa Misri na yule Farao
kama vile wale wa Misri naye yule Farao walivyofanya migumu mioyo yao, hata na hao hapo walipokwisha kuwadhihaki, je, hawakuwaruhusu watu nao wakaenda zao?
waliofanya migumu mioyo yao? Amina, inatosha. Andika, wakati tunahubiri watu wanaolikataa neno la Mungu huwa hawapokei kama jinsi linavyohubiriwa. Moyo mgumu una asili ya kukataa mahubiri au kubadilisha au kugeuza. Wakati tunasema Yesu anaokoa, kuna mtu roho yake anakaza, anasema unachanganya mambo mengine na mambo ambayo yeye mwenyewe anayajua. Kinachosababisha injili haingii kwenye moyo wa mtu, hafungui mlango wa moyo. Ndio maana maandiko yanasema, nagonga mlango, ukifungua nitafanya makao. Haya mambo yanayohubiri hapa, kuna watu hawayafungulii mioyoni mwao, yanagongwa, yanagonga nje, tunagonga, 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 lakini mtu hayuko tayari kufungulia amani, mtu hayuko tayari kufungulia mabadiliko, mtu hayuko tayari kufungulia roho ya ibada. Mbona mnafanya migumu mioyo yenu? Wana wa Israeli walizunguka jangwani kwa muda mrefu, walipigwa, walikufa, Walipitia matatizo makubwa. Maandiko yanasema ni kwa sababu ya ugumu wa nini?
Ya mioyo yao.
Ugumu wa mioyo yao. Andika, ugumu wa mioyo wa moyo unasababisha maisha yako kuwa pale pale au kuto kuona mabadiliko yoyote. Waebrania pia 3:8 mpaka 13. Mungu anapotusemesha mioyo ya watu imejaa kiburi, haielewi. Sema badilika, yani anaona kabisa. Kuna mwingine anasema haya mambo hayanihusu haya bwana. Mwingine anasema haya ni ya fulani. Haya nayo tena bora unisaidie mtumishi kupasha habari. Kuna mtu unamfikishia ujumbe hapa. Kwa hiyo ananitumia mimi hapa kwenye madhabahu kwamba nimfikishie ujumbe fulani mbaya wako. Kwamba hayo mtumishi sema sema sema. Tunaweza kumsisitiza leo twende kanisani, ndio mtumishi anamsemaga mtu kimaandiko. Sasa usinitumie. Amen.
Amina.
Badilika. Nasema na moyo wako. Amen.
Amina.
Badilika. Kila mtu na itafakari njia yake mwenyewe. Napohubiri hayo mahubiri ya siku ya leo, kila mtu na itafakari njia yake Haya, Waebrania 3:8.
mwenyewe. Nitasoma kitabu cha Ibrania sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 13. Neno linasema, msifanye migumu mioyo yenu.
ndio, Msifanye migumu mioyo yenu
kama wakati wa kukasirisha,
kama wakati wa kukasirisha,
siku ya kujaribiwa katika jangwa,
siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu, miaka 40.
Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa
Kwa hiyo nalichukiza na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioni mwao. Andika, majaribu yanatokana na ugumu wa moyo. Majaribu na changamoto, hata kama una imani unasali, majaribu yanatokana na ugumu wa nini?
Wa mioyo.
Mambo yote waliopitia wana wa Israeli jangwani ni kwa sababu gani?
Ya ugumu wa mioyo.
Achilia moyo wako kwa Bwana. Amen.
Amina.
Usibakize kitu, bakiza, usibakize kitu, usibakize dunia. Amen.
Amina.
Usibakize dhambi, achilia moyo wako kwa nani?
Kwa Bwana.
Majaribu yaliyopata wana wa Israeli wakafa kwa yale majaribu, sababu ilikuwa ni nini? Ugumu Wa moyo.
wa mioyo.
Amen.
Amina.
Sema nakataa ugumu wa moyo.
Nakataa ugumu wa moyo.
Na leo utaelewa ugumu wa moyo. Amen.
Amina.
Ugumu wa nini?
Wa moyo.
Unasababisha muujiza usitokee. Unasababisha Mungu asikubadilishe. Fanya ugumu unavyojua wewe, lakini usimletee ugumu Bwana. Leta ugumu sehemu zote, usipeleke ugumu wako kwa Mungu. Amen.
Amen.
Usimpe Mungu moyo mgumu. Usimwambie nitabadilika mwakani. Amen.
Amen.
Sema nitaacha dhambi mwakani. Amen.
Amen.
Nitaacha hiki siku fulani. Sawa?
Amen.
Nitabadilika siku fulani. Anasema wakati unaofaa ni huu unaosikiliza haya mahubiri. Usiweke moyo wako mgumu, ruhusu haya mahubiri yapige kinachokupa kiburi ndani ya moyo wako. Yasambaratishe kinachokupa kiburi wapi? Ndani ya moyo wako. Amen.
Amina.
Tunaona wana wa Israeli walikubali kutoka na Mungu. Walikubali kutoka wapi? Utumwani. Amen.
Amina.
Wana wa Israeli wapendwa walikubali kutoka wapi?
Utumwani.
Walikubali kutembea na nani?
Na Mungu.
Lakini nini kiliibuka katikati ya safari?
Mioyo migumu.
Moyo Kataa moyo mgumu katika safari.
mgumu. Amina.
Kumbe Yesu amekuchagua. Amen.
Amina.
Yesu pia anakupenda. Amen.
Amina.
Yesu pia amekusaidia.
Amina.
Lakini kuna kitu kinaitwa moyo mgumu katika hali ya kuchaguliwa na Mungu. Moyo mgumu katika hali ya kupendwa na Mungu. Moyo mgumu umeibuka, uliibuka kwa wana wa Israeli wanaopendwa, waliochaguliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Amen.
Amina.
Kwa kunawezekana kabisa kuna watu wanateswa na mioyo migumu. Naomba nibaki kwanza hapo. Amen.
Amina.
Hapa kwenye mioyo Migumu.
migumu.
Amen.
Amina.
Walipokuwa na mioyo migumu, andika, wakasababisha safari iwe ndefu sana. Lakini ni wana wa Mungu. Ni wana Waliposababisha mioyo kuwa migumu.
wa Mungu.
Najua kuna vitu vingine mkiongea ni kwa sababu ya mioyo kuwa migumu. Kuna vitu vingine mkifanya ni kwa sababu ya mioyo kuwa migumu. Hebu nikupe mfano mmoja. Nikupe mfano mmoja. Amen.
Amina.
Ni kwamba namaanisha hivi, katika vitu ambavyo ni vyepesi kwenye maisha ya mwanadamu ni kuingia kwenye ndoa, sio?
Amina.
Kama una hela, sio nazungumzia kama una hela. Na hata kama una hela, inawezekana kwamba watu wenye akili kuingia kwenye ndoa. Tunapoingia kwenye ndoa tunaingia kwa furaha, sio?
Amen.
Tunaingia kwa shangwe, sio?
Amen.
Tunaingia kwa vigelegele. Amen?
Amina.
Maua kama yote. Sasa baadaye kinachokuja kutokea kwenye ndoa, kinachokuja kuvuruga ndoa ni nini? Ugumu Wa moyo.
wa mioyo.
Ugumu wa moyo huwa haujitokezaji mwanzo wa safari. Sijui kama unanielewa vizuri. Roho ya ugumu wa moyo huwa haijitokezi wakati wa safari. Roho ya ugumu wa moyo ina tabia ya kujitokeza katikati ya safari.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Katikati ya safari, wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu walianza kuweka mashaka kwa Musa. Walipokosa chakula jangwani walianza kuweka mashaka kwa Mungu. Walipokosa maji walianza kuweka mashaka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ugumu wa mioyo ndani ya safari uondoke.
Amina.
Ugumu wa mioyo katikati ya safari uondoke.
Amina.
Sikiliza vizuri. Unaingia kwenye ndoa vizuri na mke wako. Amen.
Amina.
Hii roho ya ugumu wa moyo inakuja inakamata mtu mmoja. Eti mimi simwamini mke wangu. Simwamini pia mke wangu. Amen.
Amina.
Sasa kabla hujamuoa alikuwa anamwamini nani? Kabla hujamuoa nani alikuwa anamlinda huyo? Hebu nani alikuwa? Hebu jiulize kwanza wewe kama uaminiki hapa. Au uaminiki sio? Mume wako inawezekana mume wako hakuamini au mke wako afanyaje? Muulize kwa swali, kabla hujaniona mimi nani alikuwa ananionea wivu? Kwamba huku anakoenda huku mambo yanaweza kama mabaya. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ukifuatilia utagundua roho iliyotesa wana wa Israeli hii ya ugumu wa moyo ndio inatesa mtu. Amen. Ugumu wa moyo. Alafu mara nyingi nataka niwaambieni, wasiwasi ndio inatengeneza njia mbaya. Unachokiogopa ndio kitakupata. Unachokiogopa na unachokilinda. Bwana asipolinda alindaye anafanya kazi bure. Mungu asipolinda mke wake alindaye
anafanya kazi ya bure.
anakesha Ukiweka masharti tunakesha Shetani akitaka kuiba anapita naye, kwa sababu wasiwasi atatumia kipawa cha wasiwasi yako.
bure.
Kwa nini tunaona shaka katikati ya safari? Wakati tumeanza safari vizuri, lakini mashaka yanaibuka katikati ya safari. Ndio maana nataka nihubiri hiki kipawa cha ugumu wa moyo. Nataka niwaambieni jinsi kinavyofanya kazi na kilivyokuwa na ugumu, yani kinaacha kukuamini. Mara kwanza mnaongea nasema, yani mimi nitakuamini kuliko watu wote, nitakuelewa kuliko watu wote, yani wewe kila kitu utakuwa unashughulikia. Leo hii moyo simuelewi elewi kabisa. Ugumu wa moyo unaibuka katikati ya safari, ule uaminifu unakwisha. Wakati uaminifu ni baraka, kumbe unapoleta ugumu wa moyo unakaribisha magonjwa kwa watoto wako, unakaribisha umaskini nyumbani kwako, unakaribisha yule adui ambaye anaitwa Alaye, kwa sababu anaketi, anakalia kiti kinachoitwa ugumu wa nini? Wa moyo. Sawa?
Amina.
Ugumu wa nini?
Wa moyo.
Kizazi hiki anasema ni kizazi cha nini? Kuna watu wanaweza kuambia mtumishi nionye tu, nionye, mimi niko tayari kubadilika. Mtumishi tuonye, tuonye. Sema na sema hivi, nani anakubali kuonywa? Kizazi hiki nani anakubali kuonywa? Kuna watu tunashukuru baadhi ya watu wanakuambia kabisa, mtumishi, mimi nionye tu, niambie ukweli. Kama nakosea niambie. Amen.
Amen.
Lakini kizazi hiki mtu anaweza kawa yupo kanisani mguu, yani ameweka mguu hivi. Unahisi kuwa na mtu kumbe mwenzako ameweka mguu. Ndio upo kanisani. Amen. Yuko hivi kwamba mchungaji akinizingua kuna kanisa nimeshaliandaa naenda. Akinionya tu, sikai. Naenda mahali fulani. Ugumu wa mioyo, wasiwasi inatoka wapi? Wasiwasi inasababisha wokovu wako uwe duni.
Amina.
Amen.
Amina.
Ugumu wa mioyo, andika, uliwahi kutokea kwa Miriam na Haruni walipokuwa wakitembea katika safari moja na Musa, wakavamiwa na roho ya ugumu wa moyo. Katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hesabu 12 mstari,
Nitasoma kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa kwanza.
ndio. Leo naomba unisikilize vizuri mpendo, utoke hapa vizuri. Amen. Nataka utoke na vitu vizuri.
Amen.
Naomba unisikilize, ibada ikiisha hapo utaelewa tumehubiri kitu gani. Amen.
Amen.
Shika kila kitu na uandike kila kitu ambacho nahubiri na wewe sikia leo. Roho ya ugumu wa moyo mimi naikataa kwenye nyumba yangu. Je, wewe unaikubali? Na wewe ikatae. Amen.
Amen.
Roho ya ugumu wa moyo ulichokipokea, muda sio mrefu inakuja roho ya ugumu wa moyo. Watu hawaelewani nyumbani kwa sababu ya roho ya ugumu wa moyo.
Wa moyo.
Nataka nizungumze na mtu ambaye anasikia roho ya ugumu wa moyo.
Amina.
Ajitenge na hiyo roho haraka sana.
Amina.
Hii roho ina tabia kujihalalishia vitu, kujihalalishia vitu. Kila kitu inajifanya iko sahihi. Kila kitu iko sahihi. Ugomvi unaibuka katikati ya safari. Vita inaibuka katikati ya safari. Ndicho kinachotokea. Ndio hiyo roho inaitwa ugumu wa mioyo. Msikilize Haruni, mtu ambaye alikuwa hajui kuzungumza na Mungu. Msikilize Miriam, mtu ambaye alikuwa hajui Mungu anakaa wapi, wala hajawahi kuzungumza na Mungu. Lakini Musa alibeba mafuta, alibeba nguvu ambaye Haruni hata asingejua ingeipata wapi. Lakini Miriam naye alitambua Musa amebeba kibali. Na Musa na Haruni na Miriam, hao watu ni kama hawakuelewa hivi kwamba zile nguvu zilizoko ndani yao, asingelikuwa Musa wasingezipata. Vile Mungu alikuwa anasema ndani yao, asingekuwa Musa wasingeona ule uwezo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Haruni alionywa mapema, aliambiwa sikiliza, huyo Musa mtazame kama Mungu. Amen.
Amina.
Mtazame kama nani?
Kama Mungu.
Huyo Musa mtazame kama nani?
Kama Mungu.
Na msikilize atakachokuambia ndicho ufanye.
Amina.
Hutasikia neno kutoka kwangu, ila utasikia neno kutoka kwa nani?
Kwa Musa.
Tafsiri yake, Haruni umeajiriwa na nani? Na Musa. Mimi Mungu sijakuajiri. Amen.
Amina.
Mimi nimeutazama uaminifu wa nani? Wa Musa. Miriam, nakupa unabii kwa uaminifu wa nani? Naona mambo haya. Soma.
Nitasoma kitabu cha Hesabu 12 mstari wa kwanza.
Ugumu wa moyo.
Neno linasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Ndio. Ndio. Wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi alikuwa akimwoa. Alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Wakasema, je, ni kweli Bwana anena na Musa tu?
Wakasema, yaani hiyo ni dharau ya kubwa. Wakasema kweli Mungu amezungumza na nani?
Na Musa tu.
Wakati wao walifundishwa na nani kusema na Mungu? Na Musa. Lakini baadaye wakamgeuka wakasema kweli huyu jamaa Mungu ndo anasema na yeye tu. Na mnakumbuka wana Israeli kwenye kile kitabu cha Kutoka 19 walimwambiaje? Sikiliza bwana, huyo Mungu anayezungumza naye mlimani, wewe tu kila siku unamsikiliza, na si twende, tunataka tuongee naye. Akamwambia mnajua kuzungumza na Mungu, twende, tunataka na sisi twende. Akasema sawa, msimu kazani mambo mengine ni rahisi. Kuzungumza na Mungu sio kitu rahisi. Mungu kuamini kupaka mafuta sio kitu rahisi. Mungu kutumia kufanya miujiza sio kitu rahisi. Usizani ni vitu rahisi. Akasema twendeni huko mlimani. Ukisoma maandiko yanasema walikimbia na wakasema, Musa, kuanzia leo huku unakujaga wewe, hatukatizi huku. Huyu Mungu ambaye unaongeaga naye huyu, sisi hatuzungumzi naye. Maandiko yanasema alishuka kama radi, mlima ulitetemeka kila mahali, mawe yanatetemeka kila mahali. Hey, kila mtu akaachana njia, shuka, kila mtu akakimbia kimbia, kila mtu ingilia njia yake. Wakafika sehemu ambayo itetemeki, wakasema huu mlima hatupandi tena. Musa, panda wewe mwenyewe. Unafikiri kuzungumza na Mungu ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha mchezo. Na ndio maana Mungu katika kile kitabu cha Kutoka 33 mstari 11 akaweka agano, akasema waambie wanadamu siku ni watakayeona sura yangu mimi watafanyaje?
Watakufa.
Watakufa. Watakapoona sura yangu watafanyaje?
Watakufa.
Na Musa, maandiko matakatifu yanamtaja kuwa mtu ambaye amewahi kumuona Mungu wazi. Soma hapo.
Amen.
Ehe.
Wakasema, je, kweli Bwana anena na Musa tu?
Wakasema, kwani Mungu amesema na Musa tu?
Hakunena na sisi pia?
Hakusema na sisi?
Bwana akasikia maneno yao.
Bwana akasikia maneno yao.
Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote wote wote.
Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya binadamu, zaidi ya binadamu. Walikuwa hawajui kitu gani Musa kinampa kibali kwa nani. Maandiko yanasema alikuwa mpole kuliko wao, alikuwa mpole kuliko wao. Amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania.
Akanena ghafla na Musa na Haruni, na kuambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwakutania.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Watatoka toka nje.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita wale watu wawili, nao wakatoka nje watu wawili.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akawauliza, sikilizeni maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii katikati yenu.
mimi Bwana.
Angalia tofauti ya Mungu kuzungumza na kina Haruni na tofauti ya Mungu kuzungumza na Musa. Sikiliza,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana najifunua kwake kwa mkono na kwa maono.
Akiwepo nabii kati yenu, mimi najifunua kwake kwa mkono, kwa maono,
Nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sasa sikiliza, Haruni na Miriam wanaambiwa hivi, wewe ni nabii, amen.
Amina.
Ninyi ni manabii, amen.
Amina.
Mimi najifunua kwenu kwa njia ya ndoto na maono.
Na maono
Mimi najifunua kwenu kwa njia, hata maandiko yanasema Bwana akashuka, walisikia sauti, si kwamba walimuona.
ya ndoto na maono.
Yaani ilikuwa hivi, Mungu anaweza akasimama hapa, sawa?
Amina.
Haruni na Miriam na Musa wamesimama hapa, wanaweza wasione Mungu jinsi alivyosimama hapa. Musa akawa anaona, wale wengine wawili hawaoni. Wale wengine wanasikia sauti, ila Musa anamuona jinsi alivyo. Naelewa vizuri?
Amina.
Sasa sikiliza walichoambiwa. Musa anazungumza naye vipi?
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sio kwa Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, hafanani na ninyi hata kidogo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Nitasema wazi wazi,
maana waziwazi, wala si kwa mafumbo.
sio kwa mafumbo.
Na umbo la Bwana yeye ataliona kwa mafumbo.
Sio kwa nini? Kumbe wakati mwingine Mungu anapozidisha sana mafumbo ni kwa sababu sio mwaminifu.
Amina.
Anapozidisha sana mafumbo kwa sababu gani?
Sio mwaminifu.
Sio mwaminifu. Anaposhindwa sana kumwelewa, sio mwaminifu. Amen.
Amina.
Endelea.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Ataona nini?
Umbo la Bwana.
Umbo la Bwana.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Mbona ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Hasira za Bwana zikawaka
Anasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Tazama, Miriam akawa na ukoma, akapigwa pale pale.
Haruni akamwangalia Miriam
Kwa sababu ya kumzungumzia nani?
ya Musa.
Musa. Andika, moyo mgumu huwa hauogopi, watumishi wa Mungu. Moyo mgumu huwa hauogopi pakwa mafuta yoyote. Ndio jinsi ulivyo. Huo unaitwa moyo mgumu. Hata kama ameshuka kutoka mbinguni, lakini wakiwemo watu wenye moyo mgumu wanaweza kumshambulia, wanaweza kumtamkia lolote ambalo wanalisikia ndani ya mioyo yao. Ni watu hatari sana waliovikwa moyo mgumu. Sio kitu cha kawaida. Mwambie Mungu, muombe Mungu sana akuondolee moyo mgumu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba moyo mgumu unawafuatilia watu walioko mahali pazuri. Moyo mgumu huwa haumfuatilii mtu ambaye hajaokoka. Nakwambia ukweli. Roho ya moyo mgumu haimfuati mtu aliyeokoka. Inamfuata mtu aliyeokoka. Inamfuata mtu aliyechukua hatua. Inamfuata mtu mwenye agano. Roho ya moyo mgumu inamtafuta mtu mwenye agano. Yaani roho ya ajabu sana. Inamtafuta mtu mwenye mkataba na Mungu. Nataka nikwambie. Sikiza. Unaweza, kama nilivyozungumza mwanzo, unaweza ukawa mahali pazuri kama Miriam na Haruni. Amen?
Amina.
Lakini ghafla ukaingiliwa na moyo mgumu kama jinsi walivyoingiliwa na hawa watu. Kama nilivyosema, unaweza ukawa na mke, unaweza ukawa na mume. Ghafla inainuka roho ya moyo mgumu, unaacha kumwamini, unaacha kumwelewa. Moyo mgumu. Unaweza ukawa kazini, ghafla unainuka moyo mgumu, roho ya dharau, roho ya unapoona dalili ya moyo mgumu. Lakini mara nyingi huu moyo, mara nyingi watu hawajuagi. Hawajui. Watu ni moyo mgumu. Wanaweza kujikuta wanafanya vita na mtu mdogo sana.
Yaani wewe una mafanikio makubwa, unashindana na mtu mdogo, unaweza kujikuta unashindana na maskini. Utaona unashindwa kufikiria huyu sio level yangu, hebu niachane naye. Amen.
Amina.
Huyu sio level yangu, nifanyaje?
Achana.
Mtu unazungumza na Mungu, unasema na Mungu kwenye ndoto, kwenye maono, unashindana na mshirika ambaye hajui neno la Mungu. Utaona Mungu atakuonyesha, hatakuonyesha. Moyo mgumu.
Mgumu.
Wakati mwingine moyo mgumu pia unakufanya kuomba maombi mabaya. Unaenda kwa wachana, mtaona, mtaona, lakini huo ni moyo mgumu.
Mgumu.
Amen.
Amina.
Tuondoe mioyo migumu.
Amina.
Shetani anawapiga sehemu moja tu. Nilipokuwa nasoma habari hizi nikasema hakika hii ndio kitu ambayo inaangusha Wakristo. Moyo mgumu. Moyo mgumu. Kataa moyo mgumu. Yaani ukiamka asubuhi kuanzia leo, ili ombi usiliache. Baba, nakataa moyo mgumu. Amen.
Amina.
Nakataa moyo mgumu. Amen.
Amina.
Nakataa moyo mgumu.
Mgumu.
Ndoa na kuangusha ndoa. Na leo hii nataka ulishike neno. Yesu aliwahi kuonyesha roho ya moyo mgumu, jinsi inavyotesa ndoa. Jinsi inavyotesa ndoa. Yaani kama unakwenda kuolewa, tarajia kupambana na hii roho. Tarajia kupambana na hii roho. Yaani haitakuacha. Lazima itakufuata. Kama unakwenda kufanya biashara, tarajia kupambana na hii roho. Lakini Yesu akaielezea hii roho kwa vizuri sana kwenye lango la ndoa. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 12. Angalia Yesu anavyoielezea hii roho jinsi ilivyokuwa na uwezo wa kuangusha ndoa. Moyo mgumu. Twende?
Amina.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe
Nasema basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa kila sababu?
kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake. Hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hata wamekwisha
Yaani kwa mwanzoni anaanza vizuri kabisa. Anasema imeandikwa hivi, mtu mmoja atamwacha baba yake na mwingine atamwacha mama yake. Alafu anasema wataambatana, watakuwa mwili mmoja.
mmoja.
Yaani hapa mazungumzo yanaenda vizuri kabisa kama kuna amani. Watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Kama jinsi Yesu anazungumza, anasema ndivyo ilivyowekwa utaratibu katika mbingu, kwamba mtu mmoja ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja kama ni amani. Amen.
Amina.
Lakini Yesu anasema
Hata wamekuwa si wawili tena,
lakini hawa watu si watu wawili tena, bali ni mwili mmoja.
bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Basi aliyounganisha Mungu. Mnaelewa maana ya kuunganisha Mungu? Anasema makubaliano ya watu wawili usitenganishe. Asiwepo mtu wa kuvuruga makubaliano ya watu wawili, asiyatenganishe mtu yoyote. Nyinyi si mliambizana mnapendana nyinyi wenyewe, amen?
Amina. Amina.
Basi mtu asiwatenganishe.
Amina.
Basi mtu, basi kama ulisikia wewe kumpenda mwenzako ni Mungu alikuongoza, amen?
Asiwatenganishe. Amina.
Kama unampenda mume wako ni Mungu alikuongoza, amen?
Amina.
Kama unampenda mume wako ni Mungu alifanyaje? Kwani anayeshikilia moyo wako ni nani?
Alikuongoza.
Eh? Anayeshika moyo wako ni nani?
Mungu.
Sema kwa sauti, nani anashika moyo wako?
Mungu.
Nani alikuongoza kumpenda huyo mwanamke? Na nani alikuongoza kumpenda mwanaume?
Mungu. Ni Mungu.
Kwani mimi nilikwambia umpende?
Hapana.
Ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Basi alichokiunganisha Mungu ndani yako wewe ulisikia kumpenda, sio?
Amina.
Na alichokiunganisha Mungu ndani ya wewe moyo wako ulisikia kumpenda.
Amina.
Basi asiwepo mtu wa kutenganisha. Kwa sababu hawa watu wamefanya mkataba wao wenyewe. Amen? Wamekubaliana wao.
Wenyewe.
Kama sisi utatuletea mambo yanayokosesha amani, tutakwambia huko sio salama.
Amina.
Amen?
Amina.
Sasa Yesu anasema kitu kingine. Naomba tuelewe maandiko, msije ukasema mtumishi alikuwa anavunja ndoa. Tafadhali. Alikuwa anahubiri anavunja ndoa. Sikiliza vizuri hapa. Endelea.
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru mwanamke apewe talaka?
Akawaambia,
Anasema Mafarisayo wakauliza, mbona Musa aliamuru talaka itolewe? Amen.
Amina.
Sikiliza, naomba msikilize maswali hapa kati ya Mafarisayo na nani? Na Yesu, na muelewe haya maswali.
Amina.
Na mumsikilizeni Yesu. Hawa watu wanataka kujaribu kuzungumza kama Yesu alikosea, Musa alikosea kutoa talaka ya ndoa, alafu Yesu anakataa kutoa talaka ya ndoa.
Amina.
Wanataka kuweka haya maneno hivi kwamba kama Musa alitoa, wewe unapinga, mnatoka mbingu gani? Basi Musa alikosea, alijichanganya, alinena kwa akili yake kwamba pawepo na talaka. Ukisikiliza hapa, Yesu hakatai hiyo talaka ya Musa, ila anapambanua hiyo talaka ya nani?
Ya Musa.
Anapambanua maneno ambayo pengine Musa hakuweza kupambanua ama watu hawa hawakuweza kuelewa. Yesu anapambanua, anasema hiyo talaka mimi nakubaliana nayo. Amen? Ndio tafsiri yake.
Amina.
Kwa sababu kama Yesu angesema Musa alikosea, basi ingeonekana ufalme wa Mungu hauna ukweli. Akatetea ufalme, akasema hilo swala la talaka Musa alisema ni kweli, alitakiwa kusema na alitumwa na Mungu afanyeje? Aseme talaka iwepo.
Aseme.
Amen.
Amina.
Sasa akasema talaka inakuwepo kwa sababu gani? Soma vizuri hapo.
Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Akawaambia kwa sababu wa ugumu wa mioyo
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, wake zenu ya ugumu wa mioyo yenu, wa mioyo yenu.
aliwapa ruhusa kuwaacha. Kwa sababu gani? Ugumu. Nani anapenda kuteseka?
Hakuna, hakuna,
Eh? Nani anapenda kuwa mfungwa?
hakuna.
Eh? Hivi kwa mfano mimi nikuulize swali. Wewe umekaa na wazazi wako miaka mingapi? Kuna binti moja ningemsimamisha hapa ningemuuliza umekaa na wazazi wako miaka mingapi? Hebu nimuulize Mariamu hapa. Umekaa na mamako miaka mingapi? Miaka mingapi umekaa na mamako? 22. Pale nyumbani kwako mamako anaweza kuruhusu mwanaume pale? Eh? Si amekufungia milango pale. Ukitoka kuulizake ulienda wapi? Usiporudi vipi? Anauliza, sio? Kwa hiyo huyu yupo kwenye kifungo. Yuko kwenye nini?
Kifungo.
Kifungo cha nani? Cha mama yake. Mama yako amekufunga gerezani, sawa?
Amen.
Takiwi kutoka bila sheria ya mama kuruhusu. Sasa unakwenda kwenye ndoa, sawa?
Amen.
Na kule pia unafungiwa, hakuna kutoka. Kwa hiyo umeishi kwenye gereza la mama yako miaka mingapi? 22, na unakwenda kuishi kwenye gereza la mwanaume miaka mingapi? 50. Sawa?
Amen.
Kenda tu wewe, kenda wapi ulikwenda? Vibao vinaanza. Hilo ni nini?
Kifungo.
Nini?
Kifungo.
Hilo ni gereza, sawa?
Amina.
Anasema hilo ni nini? Tuelewane vizuri hapa. Ni nini?
Ni gereza.
Ni gereza lingine. Kwa hiyo kuna watu wameolewa lakini wapo gerezani. Kuna wengine wamepata bahati wana amani. Amen?
Amina.
Wenye amani wajipigie makofi wenyewe.
Amina.
Wale ambao wanaweza wakaenda popote. Amen? Lakini ndoa nyingine ni nini? Gereza. Amen?
Amina.
Yesu akasema kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yao.
Wa mioyo yao.
Akaruhusu nini?
Wawaache wake zao.
Soma hapo mbele. Huo ugumu ni kitu gani? Tusome hapo mbele. Huo ugumu ni kitu gani?
Amina.
Ehe.
Neno linasema katika mstari wa 9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
Neno linasema ndio. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu tu ameona mke wake sio mzuri na kuna mwanamke mwingine amemwona kuwa ni mzuri kuliko mke wake. Sikilizeni hapo Yesu anachokisema.
akaoa mwingine azini naye.
Akaoa mwingine, ikiwa huyo mwanamke alikuwa bado anataka kuishi na wewe, amen, wewe ukamchezea vimichezo visarakasi vyako vya ajabu ajabu, sawa?
Amina. Amina.
Alafu akaondoka kwa nyumbani akakulilia, anasema wewe unafanya zinaa, sawa?
Amina.
Twende.
Naye amwoaye yule aliyeachwa
Na pia akimwoa mwingine yule mwanamke anazini.
azini.
Twende vizuri.
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Wanafunzi wake wakamwambia, ehe, ehe, yakiwa hivyo haifai basi kuoa.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
Yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila kwa wale waliojaliwa.
Maana wako watoashi,
Wapo watoashi,
maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao.
ehe, ehe, Amina.
Andika, soma tena. Kila mtu amwachaye mke wake. Rudi pale nyuma kidogo.
Kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati.
Kila mtu amwachaye mke wake, Inatosha. Ugumu wa moyo ni nini? Uasherati. Ugumu wa moyo ni nini?
Uasherati.
Yesu alisema kama kuna kitu kinaitwa uasherati kwenye ndoa yako, amen?
Amen.
Isipokuwa, anasema hakuna sababu nyingine itakayokufanya kuachana nani?
Na mkewe.
Ila uasherati. Hii hapo ndoa haipo.
Amina.
Sijui kama unanisikiliza vizuri au hujaelewa hilo neno. Mtu mwenye akili anisaidie hapa. Kila mtu amwachaye mke wake isipokuwa uasherati. Yesu akubali. Kama ataona ili neno uasherati lipo kwenye hiyo ndoa, Yesu hiyo ndoa anaipasua, anaivunja vipande vipande. Sio kama unanielewa?
Amen.
Mbingu haikubaliani na hiki kitu kinachoitwa nini?
Uasherati.
Sio kama unanielewa vizuri? Mbingu haikubaliani na nini?
Na uasherati.
Haikubaliani na nini?
Uasherati.
Yaani kama utakubali ni wewe, lakini mbingu imekataa. Ndio maana Yesu anasema nachukizwa na hili kitu hiki, kwa sababu hiki kitu uasherati Mungu hakubaliani. Mungu anataka kuone wewe peke yako kwenye ndoa. Anataka muone mwanaume peke yake wapi? Kwenye ndoa. Sasa Yesu akatuonyesha ya kwamba moyo mgumu ndiyo roho pekee ambayo inaweza ikatenganisha ndoa. Moyo mgumu, andika hivi. Mahali hapa hatuoni pepo wala hatuoni jini, hatuoni kifungo chochote, ila tunaona maamuzi ya mtu ambayo yanaitwa ni moyo mgumu. Usisingizie shetani alinipitia. Pepo makata sio amemteka. Jini mkata kamba sijui ndio amekuja kukata kamba na ndoa. Yesu anasema hivi, ni ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo. Inabidi uwe na moyo mgumu sana kumsaliti mke wako. Na inabidi uwe na moyo mgumu sana kumsaliti mume wako. Kitu ambacho Mungu anazungumza. Mnajua kwa nini anasema moyo mgumu? Hamjaelewa kitu hapo. Anasema watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili kwa sababu tendo lile linaunganisha miili. Sio jambo la kawaida katika ulimwengu wa roho. Ni agano ambalo haliwezi kuvunjika milele. Ni agano ambalo halipaswi kuvunjika milele. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya uasherati ukahisi ni kitu cha kawaida, lakini umeunganisha mwili wako kwa mtu. Mtu anayefanya haya anaweza kawa maskini, kwa sababu Ibrahimu alipokutana na yule mwanamke aliunganisha mwili wake kwa yule mwanamke. Amen. Na yule mwanamke akawa baraka kwa sababu ya Ibrahimu aliunganisha mwili wake kwa yule mwanamke mwingine. Naelewa vizuri?
Amina.
Kwa hata wewe unaweza ukajikuta umeunganishwa na watu 30. Hauko sawa. Hauko sawa.
Amina.
Sawa.
Amina.
Hauko sawa. Ukikuta mtu ameoa wanawake 7, 8, ana akili timamu. Labda kuna majini yanamsaidia, lakini kwa akili ya kibinadamu hawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa sawa.
Sawa.
Mtu anayeweka miunganiko mingi anafilisi ufahamu wake, anafilisi roho yake. Mahali hapa hatuoni jini, hatuoni pepo. Amen.
Amen.
Andika, moyo mgumu ndio unaosababisha ndoa nyingi zinavunjika au maisha ya watu wengi yanaharibika. Mabadiliko yanapoanza moyoni ndipo maisha ya watu wengi yanapoharibika. Kwa hiyo wivu ni uhasi unaanza kutengenezeka taratibu. Matukano ndani ya ndoa ni uhasi unaanza kujengeka taratibu. Yesu anasema kwa habari ya ndoa inabidi uwe na moyo mgumu sana. Wana wa Israeli anasema aliamuru waachane kwa sababu walikuwa na moyo mgumu. Huo moyo mgumu unajua ulikuwaje? Kusalitiana kulikuwa kwingi, kufanyana mabaya nao kulikuwa kwingi zaidi.
Kwingi.
Yesu akasema watu, nani, Musa akasema kwa staili hii bora muachane. Amen.
Amen.
Kwa staili hii bora ufanyaje?
Mwachane.
Mwachane.
Kwa hati ya talaka.
Amen.
Amen.
Kwa hati ya nini?
Ya talaka.
Ya talaka.
Si kwa mambo mnayofanyiana huko ndani, kwa sababu yanazuia kumwabudu Mungu. Si kwa uvita mavita kila siku, kwa sababu yanazuia kufanya nini?
Kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo nataka nikwambie, tendo hili la mtu kufanya usaliti ni moyo mgumu, linaitwa moyo Yaani kumbuka vizuri, inaitwa moyo mgumu.
mgumu.
Amen.
Amen.
Unaweza ukawa upo kazini, kwa wale ambao wanafanyaga kazi serikalini, wale wafanyaga kazi serikalini. Kwa hiyo kwanza nizungumzie hapo kidogo. Kwa wale watu ambao wanafanyaga kazi serikalini wale, unakuta huko nyumbani mama unapiga simu, baba uko wapi? Nipo kazini. Nipo kazini. Mbona leo ni siku ya mapumziko? Mimi ni mfanyakazi wa serikali, kwa hiyo nimeajiriwa kazi ya ghafla. Yupo guest. Ameajiriwa kazi
ya ghafla.
Ya ghafla, yaani kuna kazi ya serikali nafanya. Sasa kazi ya serikali unafanya. Serikali gani ni mke? Pengine kuna mke wa mtu. Nasema niko serikalini, kuna mke wa mtu. Sawa?
Amen.
Na kazi nafanya, kumbe uko hotelini unafanya kazi. Hivi serikali gani isiyopenda wake za watu? Kuna wakati mwingine mtu anasema kwamba simu yangu usiguse, hii ina siri za ofisi. Ina siri za nini?
Za ofisi.
Ina siri, yani Mungu atusaidie sana. Sikasema kwamba mtumishi anaongea kitu gani hapa. Ni moyo mgumu. Mke wako akipiga simu anamwambia serikali imeniajiri, kuna kazi nafanya. Hapa nipo na viongozi wakubwa, usiendelee kupiga simu. Viongozi wenyewe ni mwanamke. Sawa? Umekaa naye mahali mnakula moja mbili tatu. Hapa tuko na viongozi wakubwa. Usipige simu, usipige, usipige. Kuna simu inakuja nyumbani na password kama zote, naambia hii ina siri za serikali. Usiguse hii. Sawa? Ina siri za nini?
Za serikali.
Usiguse hii simu. Kuna simu moja mama nyumbani haugusi hiyo, unaambiwa ina siri za nini? Za serikali. Ukiuliza hii simu ina nini ndani? Ina namba ya rais. Ina namba ya Majaliwa. Ina namba ya makamu rais. Wewe simu kila baba makamu wa rais amepiga simu, kumbe wewe ni makamu wa rais kweli. Wewe ni makamu Kimada. Makamu wa rais Kimada amepiga simu. Huyo ni makamu kwako wewe hapo nyumbani. Unapeleka pokea pokea pokea. Nasema wewe subiri usisikilize. Maana anatoka nje kwenda kuongea kwa nje. Nadhani kwamba anaongea na rais. Unatangaza tuko nje, mume wangu ana maongezi na marais, anaongeza na maongezi na watu wakubwa kweli kweli. Ungejua watu wakubwa wenyewe ungechanganyikiwa. Watu wenye mioyo migumu wamevamia ndoa yako. Sema serikali, serikali hivi inakuwaje? Kwanza wewe unaambiwa kwamba serikali haipendi mke wako ajue mambo yako. Hivi kwa mfano sasa hivi hapo mume wako anakufa, anafanya kazi serikalini. Amen.
Amen.
Alafu unajisikiaje kama serikali inakuja inakuuliza swali kwamba inakuja inakwambia wewe, tunaomba simu ya mume wako, kuna simu imeandikwa hivi, ile simu ni ya ofisi, tunaomba tupatie password. Wakati wewe uliambiwa hii simu password zake huruhusiwi kuijua, na wewe sasa hujui. Rais yoyote anayekaa madarakani lazima awe na nini?
Na siri.
Lazima awe na mke. Lazima awe na nini?
Na mke.
Lazima awe na nini? Mke ndo mtuhumiwa wa kwanza, anaweza kuwa muhasi, jambazi, kwa sababu hataki kujua siri zake. Sasa wanamtaka wa nini? Hivi wewe kama kuna vitu uruhusi kuvijua au ujione kama ni mtuhumiwa, unajisikiaje kuwa eneo la mtuhumiwa kwamba unaweza ukaharibu mambo? Unajisikiaje kuwa mtuhumiwa? Unaweza ukaharibu vitu. Kwa hiyo watu wanatumia vitu, wakati mwingine wanatumia mfano mtu, watu wanatumia serikali, wanatumia serikali ili kuharibu maisha ya watu wengine. Wanatumia picha ya serikali kuharibu maisha ya watu wengine. Serikali yenyewe ingekuwa inajua huku kuna watu wanatutumia vibaya kuharibu ndoa zao, lazima ingewahukumu. Yaani serikali sasa kashakuwa jini makata kwamba anasababisha mtu kwa nyumbani hana amani, hana furaha. Wakati serikali yenyewe ndio hivi cheti cha ndoa inatengeneza nani? Kwa hiyo mtu wa kwanza kupenda ndoa ni nani? Sasa anakuwaje mtumiwa kwamba anakuajiri kazini muda wote, kwamba hata kuruhusu akupi nafasi? Kila siku Jumapili kazini.
Kazi zingine zinakuwa sio kazi. Serikali nayo pia ina nafasi kwa mfanyakazi yoyote kwenda kuzungumza na nani? Na mke wake. Amen. Tena kuna sehemu watu wakihamia, serikali inasema kwamba hakikisha unakwenda na mke wako.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa serikali inapenda nini? Mke wako. Sasa anakuwaje mtumiwa? Anakuwaje kisingizio cha kusingizia mambo? Viongozi wakubwa anakuwaje sehemu ya kusingizia mambo? Wewe kwa kuwa hujai kuongea na kiongozi unaogopa hata kuongea kwenye simu. Kazi tunazozifanya tunazigeuza kuwa visingizio vya kufanyia dhambi. Nipo kazini, niko busy, niko busy. Mungu anakuja kupiga vyote, alafu unabaki kama mlivyo na mnabaki mnaangaliana tu macho. Usitumie vitu kusingizia kufanya dhambi, Mungu ataviharibu. Amen. Na tena mwambie mke wako, mwambie mume wako, kama kuna kitu unatumia kama kisingizio kitaharibiwa.
Amina.
Kitafanyaje?
Kitaharibiwa.
Nishekaga clip moja hivi ilikuwa inasambaa sambaa mtandaoni kwamba jamaa anatoka ndani anaelekea kazini, mke wake ayuko mlangoni anamsubiri ameshika Biblia. Akasema baba, baba akafika akapiga magoti akasema ngoja nikuombee baba. Akapiga magoti pale akasema baba, katika jina la Yesu naomba mlinde mume wangu huko aendako. Jamaa amina. Mwongozi akapate kazi akafanya kazi vizuri. Amina. Akifanya umalaya katika shingo. Jamaa akafungua macho, we unaomba nini? Unaomba kitu gani? Akafungua jicho la kwanza akaisha anaishia kuomba, akafungua na la pili. We mama, hebu acha kwanza. Haya maombi si yenyewe haya. Yaani nikapigwe tena. Ukifanya usirudi na miguu hapa. Sasa na wewe unashindaje kuomba kama mtu mwamini amini? Kwambia na wewe utarudi hapa una miguu. Amen.
Amina.
Utarudi hapa una nini?
Miguu
Sasa Mungu anapiga hela tu. Si akupiga wewe mwenyewe, unaleta hasara nyumbani bwana. Kila siku mambo yanakuwa magumu, sawa? Mambo yanakuwa kama haiwezekani, inabidi waachie wanaoweza kutunza.
magumu.
Amen.
Amina.
Kuliko kumtesa mtoto wa watu, kuliko kumtesa mtu. Amen. Mtu anakosa furaha kwa sababu mtu anafanya kazi serikalini.
Amina.
Anakosa furaha kwa sababu mtu anafanya kazi mahali. Ndoa lazima iwe na uwazi na ukweli. Nafanya kitu fulani na watu wakubali. Yesu akasema kinachoangusha ndoa ni moyo mgumu. Kuanzia leo mtoto wako kama anaolewa, mwambie mwanangu, jilinde na roho inayoitwa moyo mgumu. Amen.
Amina.
Jilinde na roho inayoitwa moyo mgumu.
Moyo
Andika, unapomwamini Yesu moyo wako unatawaliwa na Mungu. Wagalatia 2 mstari wa 20. Moyo wako unatawaliwa na Mungu. Unapomwamini Yesu moyo wako unatawaliwa na Mungu. Naomba twende haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2.
Nifungulie pia Yohana.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
Ndio.
Neno linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Neno nasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, lakini si mimi tena, lakini Kristo yu hai.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ndio, katika mwili ninayo katika imani mwana wa Mungu. Amina. Andaa Yohana 5 mstari wa 24. Andika, unapomwamini Yesu na kuishi na kulishika neno lake. Unapomwamini Yesu na kulishika neno lake, Mungu anaishi ndani yako. Anatengeneza ushirika mkubwa kati ya wewe na Mungu. Kinachoishi ndani yangu sio mimi bali ni Bwana. Lakini kwa sababu umeshika neno, moyo umekubali kushika neno la Mungu. Kinachoishi ndani yako baada ya kulishika tu lile neno, si wewe tena, sio matatizo tena, sio changamoto tena, bali moyo kile ulichochagua kukiishi ni Mungu. Amen. Lile neno ambalo unasema sasa naliishi, umemchagua nani? Mungu. Amen.
Amina.
Anaishi ndani yako sasa, sio wewe, ni Mungu. Sasa ndani yako unatawaliwa na maamuzi ya baraka na unatawaliwa na maamuzi ya ushindi. Yohana 5 mstari wa 24.
Neno linasema katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Ndio. Amini amini nawaambia, asikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka ana uzima wa milele, haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amina.
Niandalie Yohana 7:24. Andika, unapomwamini, unapoyaamini maneno ya Mungu, Unapokea uzima kwa sababu maneno ya Mungu ndio chanzo cha uzima wa kila kitu. Haijalishi unapita kwenye shida kiasi gani, lakini maneno ya Mungu yakikaa ndani yako yanaweza kutengeneza uzima wa milele. Uzima wako unatokana na nguvu ya kuhifadhi neno la Mungu. Amen.
Amina.
Mathayo 7 mstari wa 24. Nisome hapo.
Nitasoma Mathayo 7 mstari wa 24.
Yes.
Neno linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Neno linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake Imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye.
Inatosha, Inatosha hapo hapo.
Amen.
Andika pia, anayemwamini Yesu na maneno yake atafanyika kuwa imara kimwili na kiroho. Katika kila atakachokifanya kitakuwa imara sana. Katika kila anachokifanya atakuwa imara sana, kwa sababu kila anachokifanya si yeye tu, bali neno linalokaa ndani yake ndilo linalofanya kila kitu anachokifanya. Maneno, andika, maneno ya Mungu yamekuja kututoa kwenye hukumu ya milele. Yohana 12. Maneno ya Mungu yamekuja kututoa kwenye hukumu ya milele. Yohana 12:44 mpaka 50. Twende haraka haraka sana.
Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 44 mpaka 50.
Ndio.
Neno linasema, naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Linasema, kwa sauti akasema, aniaminie mimi Bali anamwamini yeye aliyenipeleka.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Anitazamaye mimi Anamtazama yeye aliyenipeleka.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Mimi nimekuja ili iwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi Asikae gizani.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, Ila niuokoe ulimwengu.
Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye
Inatosha. Inatosha tu, inatosha, wataendelea. Andika kwa mtu asiye amini na kukubali maneno ya Mungu, mtu asiyeamini na kuto kuyakubali maisha maneno ya Mungu, amekubali kuketi chini ya hukumu ambayo ameandikiwa Shetani. Mtu asiyeamini maneno ya Mungu amekubali kuwa chini ya hukumu ya Shetani. Tunapozungumzia hukumu ya Shetani, watu wanadhani kuwa maisha magumu ndio hukumu ya Shetani. Changamoto mnazopitia watu wanadhani ndio hukumu ya nani? Wapendwa, mnaambiwa kuna hukumu baada ya kufa. Yaani hiyo ni ya kukwepa. Kimbia vyote unavyovijua wewe, kimbia maisha magumu, kimbia kila kitu. Lakini nataka nikwambie hukumu moja tu ambayo ni hatari ni mwisho wa kifo chako. Hiyo ndio hukumu mbaya. Kwa hiyo andika, maneno ya Mungu yamekuja kutuokoa tusielekee mahali pabaya. Unapoyaamini maneno yake yanakupeleka mahali pazuri. Unaweza kuona ile tajiri alikuwa ayaishi maneno ya Mungu na yule maskini Lazaro alikuwa akiyaishi maneno ya Mungu. Sasa maskini alipokufa alielekea mahali pa juu na tajiri alipokufa alielekea chini. Anasema nanyi mtahukumiwa sawasawa na matendo yenu. Kwa hiyo maneno ya Mungu yakihifadhiwa ndani ya moyo wako, utaokolewa na utatengwa na hukumu ya milele. Amen. Kwa sisi naishi maneno ya Mungu, tunakimbia hukumu ambayo Mungu amepanga kuileta dunia yote. Pia Mungu ameahidi hukumu kwa habari ya wanadamu wanaoketi chini ya jua. Andika kwamba unapoyaamini maneno ya Mungu unaondolewa kwenye mateso na changamoto za dunia. Mateso na changamoto za dunia Mungu anakuepusha nazo baada ya kulishika neno la Mungu.
Ndio maana anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na upokee na kuyatendea kazi.